Walikuwa wakisafiri kutoka kwenye kisiwa, kwenye eneo la wavuvi. Kuna kambi ya wavuvi sehemu inaitwa Iluwa. Kwa hiyo walikuwa wanasafiri kutoka kule jioni, baada ya kuona maji yameendelea kuwa mengi, wakataka kurudi nyumbani. Lakini walipofika katikati huko njiani, yule mwendesha mtumbwi akashindwa kuhimili mawimbi yale ya mto, kwa hiyo ule mtumbwi ukapinduka. Kwa hiyo watu wengine watatu na mtoto nadhani hao walijiokoa, lakini wanawake wawili walifariki.
Mvua inaonyesha sasa hivi ni kubwa kuliko ambavyo imeshatokea hapo zamani. Wanaotoka bondeni watoke maeneo ambayo mitaro na mifereji, watoto wetu tuangalie katika maeneo mbalimbali. Niendelee kutoa tahadhari sana pale ambapo kuna changamoto watoe taarifa, lakini vile vile viongozi mbalimbali kwenye kamati zote zinazohusika ngazi ya vijiji, ngazi ya vitongoji, ngazi ya kata na halmashauri pamoja na wilaya, zile kamati za maafa zikae na kufanya tathmini ya pale ambapo kuna changamoto.